Harmonize ameweka video kwenye akaunti yake ya Instagram. Unaelewa tuko kwenye mwisho wa mwaka. Sasa video hii inaelezea mafanikio makubwa ambayo yeye binafsi ameyapata kwa mwaka huu 2020. Kama unavyoelewa, mastaa wengi of course wamekuwa wanajaribu kuexpress feelings zao, namna ambavyo mwaka huu umekuwa mzuri au mbaya kwa upande wao. Nilikuwekea story iliyopita Shamsa Ford ambaye yeye ameamua kuwashukuru watu ambao wameplay part kubwa sana katika maisha yake. Sasa Harmonize ameweka video ambayo of course anaelezea matukio yote makubwa ambayo yametokea kwa upande wake kwa mwaka huu 2020. And of course kwake yeye anasema mwaka 2020 umekuwa ni mwaka ambao mzuri sana kwake. Sasa nataka umsikilize kidogo, ingawa lugha ambayo ametumia hapa kama unavyomfahamu ni Kiingereza. Nitakuwekea kidogo mwishoni tafsiri ya kile ambacho amekizungumza.
My life, and I think even the history of the world. But trust me, you've been good to me, 2020. I can't thank you enough. And I can't stop to thank God for blessing. Started this year with special energy, killing some shows. Of course, there is sad moment. One of them is the time that I decided myself, like going out of my former record label and starting work independent. That was the hardest time I never had in my life. Imagine you're leaving your friends, your family, people that I've been working with, and you go out to start another family. I wasn't even sure I'm going to make it, but God has been good to me. I don't lie to you, I was so, so emotional and I wasn't sure with my music career, but there's something that I cannot explain. I just decided to move on. Let me take this opportunity to thank my fan all over the world for being good to me, for being with me in hard time and good time. Trust me, I'm a nobody. I'm a nobody without you. And beginning of this year, I signed my first deal. Shout out to Sayona Twist for trusting on me.
To tell you that Twist is your new lifestyle.
Then after there was more deals.
Ninajivunia mimi as Harmonize kuwa brand ambassador wa CRDB.
Shout out to CRDB Bank. Shout out to Mastermind, yes, for joining my journey. When I say 2020 been good to me, that's what I mean. It's over blessed. 2020 is the year that I dropped my first album ever, Afro East. And I did biggest launch. And I want to thank everybody who came out. We had fun. We had good moment. Yeah, man, as I told you, there is some sad moment because my plan was to go all over the world to promote my album. But I didn't do anything because after I dropped my album, then Corona, COVID-19 came on top. So it was hard for me to do anything else. But I just want to thank everyone who accepted my sound because when I go to the street, when I go to the club, I can feel the Afro East vibe. I swear to God, I don't want to lie. After that, I've been killing shows. Like, shout out to my fan, shout out to my lovely fan for showing me love everywhere I go. On the street, they've been singing my name, they've been shouting, screaming on me. That means a lot to me because as I told you before, I'm a nobody without you. Yes, I'm a nobody without your support. The love that you give me, it's pushing me. Wake up in the morning, go to the studio, record music, shooting music videos, back to back. Shout out to you. You made me to be Harmonize. Shout out to you for accepting my sound. From singles to the collaboration, you've been giving the music back to back. I love you so much and I promise you, it's going to be hit after hit till the end of my life. There's something you don't know about me. I'm a believer. I believe in God and I believe myself. When I look at Konde Music Worldwide, Konde Gang, I just feel like, yo man, that was my dream. And finally I made it in 2020. When I see King Ibrahim, my nigga, country boy, my G Cheat and Kill, I just feel like, yo man, God is good. And I'm a reason for other people to smile. That means a lot to me. One more time, shout out to Sayona Twist for being good partner. They've been doing so many things. We've been dropping music videos. Special thanks goes to my president, Dr. John Pombe Magufuli, for everything that he has done to me, for giving me endorsements,
Lakini nampongeza sana Harmonize. Sijui anatoka jimbo gani? Anatoka jimbo gani huyu? Tandahimba. Mbunge wa kule ni nani? Ningetamani kweli Harmonize aende akagombee kule akawe mbunge wa Tandahimba.
allowing me to join his campaign. Trust me, that means a lot to me as a young boy from the street, a Can't stop to thank you for showing me a way to connect with my government. I've been so good boy to my government. Even after our former president, Benjamin William Mkapa, passed away, my government, they called me and they told me to make song about it. And of course it's sad, but it shows me how connected I am with my government. That means a lot to me. Rest in peace, our former president, Benjamin William Mkapa. We love you and we're going to love you forever. Day after day, my family started being bigger. Bigger King Skales in the gang, taking music to the world. And in case you don't know, I'm a risk taker. I can do anything to my music career. I hope you remember that day. Yeah, it's Yanga Day. Shout out to all Yanga fans. Shout out to everybody who came out that day. The day I used to sacrifice my life. I never seen this kind of performance. I never see this kind of interest in the world. But I decided myself to do because I love my music career. I love to do something special. Shout out to everybody that was involved on that. It means a lot to me, and I'll never ever forget that day in my life. And I hope you're not going to forget this. It's been over blessed here, killing shows, spreading love worldwide, everywhere I go. People that been seeing my name, they've been crying because of me. They show me love. And that's something that means everything in my life. That's why I'm doing this. That's why I'm making music every day. That's why I don't sleep. That's why I've been shooting videos back to back. That's why I've been dropping hits after hits. I love you. And thank you for showing me love. This is special love. Shout out to all African awards organizers for keeping nominate my name. And a message to my fan, please keep voting on me. This is for you. 2020 been so good for me. Thank you, God, for the gift of my life. Zureha, I love you so much, mommy. My presence, you means everything to me. And in 2020, I made it to be close to you, mama. Now you're sleeping on my hand, on my body, crying on my shoulder. Just know that your daddy loves you, and I want to do anything to make you proud, mama. I promise. Thank you, 2020. Thank you, God. Thank you for another opportunity. I'm ready for 2021. Are you ready? Let's go.
Sasa hapo Harmonize anajaribu kuelezea mwaka 2020. Of course ni mwaka ambao umekuwa na matukio mengi sana kwa upande wake, kwa sababu ni mwaka ambao yeye ameanza kuitengeneza familia yake mpya. Of course ameliongea mwanzoni kabisa alivyoondoka WCB kwenda kutengeneza Konde Gang, tena kuanzisha kijiji chake kingine ambacho you can see kwamba kuna hayo maendeleo. Timu yake imekuwa ni kubwa na unaona power yake the way ambavyo anajaribu kupush muziki wake na wasanii wake. So anasema haikuwa rahisi sana kuiacha familia yake ambayo ndio kwanza imemlea, imemtoa, imefanya watu wamfahamu na vitu vingine kama hivyo. Of course hii sio mara ya kwanza, amekuwa akiongea sana kwenye interviews na sio jambo geni sana kwako, lakini ameiweka hii kama ni miongoni mwa matukio makubwa sana ambayo yanafanya aendelee kuushukuru huu mwaka wa 2020. Lakini amezungumzia deals ambazo zimetokea. Unafahamu alikuwa amepata endorsement ya CRDB, Guess, I mean Yes kwa maana ya sigara, lakini pia Sayona Twist ambao mpaka sasa bado anafanya nao kazi. Hizi ni deals kubwa tatu ambazo zimetokea kwake kwa mwaka huu 2020. Lakini kama haitoshi, amezungumzia love ambayo ameipokea kwa mashabiki zake. Umeshuhudia Harmonize akifanya matukio mengi sana. Moja ya tukio kubwa ambalo ameligusia pia ni uzinduzi wa album yake pale Mlimani City, bonge moja ya launching album ambayo ilifanyika pale na ilikuwa kubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya anasema alikuwa na plani za kusafiri nchi mbalimbali kuitangaza albamu yake, ndio hivyo tena corona ni kama imeingilia hapo kati, ka shut down haya mawazo yake yote ama mipango yake yote, na hizi kazi zimeshindikana, au sio? Lakini hii ameiweka pia katika miongoni mwa matukio makubwa ambayo yametokea kwake kwa mwaka huu 2020. Tukio lingine ambalo amelizungumza, unakumbuka show ya Yanga, show ambayo ilizua gumzo sana, alivyoingia na kamba uwanjani, mikwara na vitu vingine vingi sana. Anasema alitoa kafara maisha yake. Kwa kweli kwa alichokifanya wote tuliona kwamba ilikuwa ni riski kubwa sana ambayo alichukua. So ameweka pia kama tukio kubwa ambalo limetokea kwake kwa mwaka 2020. Of course ni mengi sana ambayo amejumuisha hapo katikati, lakini lingine la mwisho ambalo hili ni la hivi karibuni ni la kumtambulisha mtoto wake Zuu. Unaelewa mengi sana yamezungumzwa baada ya Harmonize kuweza kumweka wazi mtoto ambaye anasema alifanya siri kwa muda wa mwaka na miezi 7. Na anasema kwake yeye ni maisha yake. Ndio hivyo tena, ni baba sasa hivi na imekuwa official, anajitambulisha ama ametambulika rasmi. Bila kusahau wasanii ambao wamewasaini mwaka huu, Ibra, Chidi, Kili, Country Boy, lakini kuna Skales pia ambaye anamsimamia kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. So kwake yeye Mwaka huu 2020 umekuwa ni mwaka ambao wa matukio mengi na anasema umembariki sana, au sio? Anyway, najua una mengi sana kuzungumza kutokana na haya ambayo Harmonize ameyasema, lakini pia hata wewe unauonaje huu mwaka kwa upande wako? Ama pia niambie kwa msanii gani ambaye unadhani huu mwaka ameuanza vizuri na kuufunga vizuri pia. Harmonize anasema yuko tayari kwa mwaka 2021. Wewe vipi? Uko tayari? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.